SUZAN KIWANGA na wenzake wawili wameshindwa kurithi nafasi ya Halima Mdee ya mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA. Mbali na Kiwanga, wengine ni Monica Nsaro wa Tabora na Aisha Luja wa Singida ambao walijitosa kuchukua fomu za kuwania kukaimu nafasi hiyo iliyoachwa na Mdee. Kiwanga ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema aliyewahi kuwa mbunge wa Mlimba mkoa wa Morogoro, kwa pamoja wameshindwa kushika wadhifa huo kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Badala yake, kamati tendaji ya BAWACHA inakutana kesho Jumanne tarehe 18 Mei 2021 jijini Mwanza kwa ajili ya kujaza nafasi za katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, katibu mwenezi na makamu mwenyekiti wa BAWACHA bara. Nafasi hizo zinajazwa baada ya kamati kuu ya Chadema tarehe 27 Novemba 2020 kufukuzwa wanachama kwa tuhuma za usaliti, kugushi nyaraka za chama kisha kujipeleka bungeni Dodoma kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum. Nafasi zingine ambazo zinatajwa ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara na Zanzibar na mratibu wa uenezi. Nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti bara ambazo wanachama wa Chadema walijitosa kuchukua fomu zimewekwa kando kutokana na katiba ya Chadema kutokuonyesha ikiwa nafasi ya mwenyekiti itakuwa wazi, kutafanyika uchaguzi wa kuijaza. Hoja hii imepata mashiko na kilichotokea kwa Baraza la Vijana la Chadema BAVICHA wakati aliyekuwa mwenyekiti wake Patrobasi Katambi alipotimkia Chama cha Mapinduzi CCM Novemba 2017. Patrick Ole Sosopi aliyekuwa makamu mwenyekiti bara wa baraza hilo alithibitishwa na kamati tendaji kuwa mwenyekiti. Kwa msingi huo, Sharifa Suleiman ambaye ni makamu mwenyekiti BAWACHA Zanzibar ndiye amechukua nafasi ya Mdee ya mwenyekiti wa BAWACHA. Nafasi ya makamu mwenyekiti BAWACHA bara pamoja na Zanzibar wateuliwa miongoni mwa wajumbe wa kamati tendaji inayoundwa na wenye viti na makatibu wa mikoa pamoja na wajumbe wa kamati kuu ambao ni wanawake. Ndiyo maana taarifa iliyotolewa juzi Jumamosi na Singo Kigaila Benson, naibu katibu mkuu wa Chadema bara, kuhusu kujazwa kwa nafasi hizo za BAWACHA, hakuna wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kigaila alisema kamati kuu ya chama hicho iliyokutana kwa njia ya mtandao ilijadili na kuteua wagombea, ambapo nafasi ya katibu mkuu walioteuliwa ni Asia Msangi, Catherine Rugen na Esther Dafi. Naibu katibu mkuu bara wako watatu, Brenda Jonas, Emma Boki na Nuru Ndosi. Huku upande wa Zanzibar kwa nafasi hiyo akiwa mmoja, Bahati Haji. Waratibu wenezi wa BAWACHA wako watatu ambao ni Aisha Ame, Husna Saidi na Singrada Mlingo. Mbali na Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA, wengine ni waliokuwa wajumbe wa kamati kuu ni Esther Bulaya na Esther Matiko pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa BAWACHA Grace Tendega. Katika orodha hiyo wamo pia Hawa Subira Mwefunga aliyekuwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA bara, Agnesta Lambert aliyekuwa katibu mwenezi na Asia Mwadini Muhammad aliyekuwa naibu katibu mkuu wa BAWACHA Zanzibar na katibu mkuu BAWACHA bara Jessica Kishoa. Pia aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Vijana BAVICHA Nusrat Hanje na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoani Mtwara Tunza Malapo. Wengine waliofukuzwa Chadema ni Cecilia Pareso, Nagenjwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Salome Makamba, Anatropia Theonest, Conchesta Lwamlaza, Felista Njau na Stella Siao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.